Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kunipa neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Namshukuru Mungu mwema ambaye kwa wema wake na fadhili zake ametulinda usiku mzima na hata tena alfajiri hii ametupa nafasi tena ya kukutana katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Leo ni siku njema tena ambayo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu ambao ninataka nikaseme nawe, na nikukumbushe tu kwamba leo ni Alhamisi nzuri, kesho siku nzuri ya Ijumaa ambayo tutaenda tena kutafuta uso wa Mungu kwa maombi yetu ya kufunga. Namshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema ya kuendelea kujifunza kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo katika kanisa lake. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametutia nguvu na kutusaidia katika jambo hili. Na Alhamisi ya leo tena takuomba sana msikilizaji wangu ukaendelee kuungana pamoja nami, tukaendelee kujifunza na tukaendelee kuomba kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Jana nilisema kwa sehemu, na kwa kweli na leo nitataka nikaseme kwa sehemu kwamba vitu vinavyozuia uamsho, urejesho na matengenezo ndani ya kanisa. Kwa ufupi, vitu ambavyo vinazuia uamsho ndani ya mtu au ndani ya familia au ndani ya kanisa la Mungu au ndani ya taifa. Nilizungumza jana kwamba mtu anapokuwa na moyo wa kutokujali kazi ya Mungu, uweze ukakuta mtu huyo Mungu akishusha uamsho katikati yake, kwa sababu Mungu anawapenda watu ambao wako tayari kutumika pamoja naye. Na sisi kama watenda kazi, Mungu anatarajia kutuona jinsi ambavyo tuko tayari kuitenda kazi yake wakati wowote. Kwa hiyo na leo ninataka nikaendelee kuanzia pale ambapo nilikomea siku ya jana. Kwa hiyo hebu ambatana pamoja nami. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Baba kwa sababu ya msikilizaji wangu huyo ambaye umenipa tena Alhamisi hii ya leo nikazungumze ujumbe wako wa kinabii ambao Baba umeukusudia kwa ajili yake. Nakushukuru Mungu mkuu, nakushukuru Baba yangu, nakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Baba, ninaomba ukatembea pamoja nasi. Naomba Roho Mtakatifu ukatufundishe. Naomba Bwana ukatuongoze katika pendo lako, ili Mungu tukaweze kulitimiza kusudi lako ambalo Baba umelikusudia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, pamoja na moyo wa kutokujali wa watu ambao imekuwa ni kisababishi kikubwa cha kuzuia uamsho, lakini jambo lingine la pili ambalo linaweza likazuia uamsho katikati ya mtu ni moyo wa kutokusamehe. Ni moyo wa kutokusamehe. Bwana Yesu anazungumza katika Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 ukianzia mstari ule wa 21, nitasoma kidogo alafu nitaruka baadhi ya mistari. Katika mstari wa 18, mstari wa 21, Mathayo sura ya 18, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Alafu nitaruka kidogo. Mstari wa 35. Mstari wa 35 Bwana Yesu anazungumza jambo hili, anasema ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Kwa ufupi, mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anatuambia jinsi ambavyo inatupasa kuwasamehe watu makosa ambayo wanatufanyia. Katika ile tunayoita sala ya Bwana, Bwana Yesu alitufundisha jinsi ambavyo inatupasa kumwomba Mungu Baba. Akasema kati ya jambo ambalo tunapaswa kumwomba Mungu Baba, tumuombe kwamba atusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wale ambao wametukosea. Katikati ya kundi ambalo watu wana mioyo ya kutokusamehe, hakuna namna ambavyo Mungu anaweza akaachilia uamsho kwa mtu wa namna hiyo. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza akaachilia nguvu yake kwenye kundi la watu wa namna hiyo. Mpendwa wangu, uamsho hauwezi kwenda katikati ya watu ambao hawataki kutengeneza amani, watu ambao hawataki kuleta upatanisho katikati yao. Biblia inasema Yesu pale msalabani alitengeneza huduma ya upatanisho, alitupatanisha sisi na Mungu, na maandiko yanasema kwamba huduma hiyo hiyo ya upatanisho ameweka ndani yetu. Kwa hiyo moyo wa kutokusamehe siku zote huwa unasababisha uchungu, unasababisha chuki, unasababisha chuki katikati ya kundi, inaleteleza utengano katikati ya watu, unaleteleza watu kutokuwa na furaha, kutokuwa na furaha katikati yao. Watu ambao hawawezi kusameheana wao kwa wao siku zote huwa wametengana. Wametengana hata kama wako katika kanisa moja, lakini siku zote watu hao wametengana. Unaweza ukaona kimwili kama wako pamoja, lakini mioyo yao hakika iko mbali. Na huu ni mtego mzuri sana ambao shetani ameweka katikati ya kanisa. Mioyo ya kutokusamehe ni kizuizi kikubwa cha Mungu kuachilia uamsho, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mtu anashindwa kumsamehe mtu ndivyo ambavyo hawezi akamheshimu. Mtu yeyote ambaye hawezi kumsamehe mtu, mtu huyo hawezi akamthamini mtu huyo, hawezi akamheshimu mtu huyo, na hivyo hawezi akapokea msamaha wote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu ndivyo anavyosema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 12 ya kwamba utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyosamehe wale ambao wanatukosea sisi. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda ujifunze jambo hili. Wewe ambaye una moyo wa kutokusamehe, usitegemee kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Usitegemee kutembea na uamsho kwenye maisha yako. Usitegemee kwamba Mungu anaweza akaachilia uamsho katikati yako. Katika kundi ambalo watu hawawezi kusameheana, Mungu hawezi kulitembelea kundi la namna hilo. Mungu analitembelea kundi ambalo linasameheana, kundi ambalo lina huduma ya upatanisho. Watu wanatengeneza amani katikati yao. Biblia inasema ya kwamba tujitahidi kwa namna yoyote tuwe na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu ambaye anaweza akamwona Mungu pasipokuwa nao. Kwa hiyo lazima tujifunze kusamehe, lazima tujifunze kusameheana, lazima huduma ya amani, ya upatanisho katikati yetu iweze kudhihirika katikati ya kundi. Nizungumze na wanandoa. Katika eneo ambalo Mungu hawezi akalitembelea ni eneo la wanandoa ambao hawawezi kusameheana. Ninafahamu changamoto ambazo ziko kwenye ndoa. Ninafahamu jinsi ambavyo ndoa nyingi zinakabiliana na changamoto kubwa sana kwa sababu ya kukosekana kwa amani. Lakini hili ni jambo ambalo nimejifunza kwenye maisha yangu. Wakati wowote ambapo hasitakuwa na amani kwenye ndoa yangu, mahali hapo hata siku moja hasiwezi nikatembea katika nguvu ya Mungu. Lakini wakati wowote ambapo nimetengeneza amani kati yangu na mke wangu, nimeona baraka, nimeona furaha, nimeona mafanikio, nimeiona nguvu ya Mungu katikati ya ndoa yangu. Wakati wowote ambapo tumetengeneza amani kati yangu na mke wangu, sisi ni wanadamu, hakika tunaweza tukapishana kwa namna moja au nyingine, lakini kupishana kwetu hakupaswi kutusababisha tuweze kutengeneza mioyo ya kutokusameheana katikati yetu. Wakati wote ambapo nimemwona Mungu akitembea pamoja nasi, ni mahali ambapo tumekuwa na amani katika ndoa yangu.
Na mimi nipende kuzungumza na wewe mwanandoa, wakati wowote ambapo unatamani kuona Mungu akitembea pamoja nawe, jifunze kusamehe. Jifunze kutengeneza amani kati yako na mwenzi wako. Mtume Yakobo anazungumza nasi kwa lugha nzuri katika Yakobo ile sura ya 5 katika mstari ule wa 10, mstari wa 16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Watu ambao wanapenda kuponywa katika ndoa zao lazima wajifunze kusameheana, wajifunze kuungama dhambi zao kati yao. Mnapojikuta mmekoseana, ni vizuri sana mkapata nafasi ya kuzungumza kati yenu na kuambizana kwamba kwa kweli hapa kuna makosa tuliyafanya. Na mkiungama dhambi zenu ninyi kwa ninyi, Mungu atawaponya. Mkiombeana, Mungu atawaponya. Naomba mpendwa msikilizaji wangu, ujifunze jambo hilo, ujifunze kusamehe, mjifunze kusameheana kwenye ndoa, mjifunze kusameheana kwenye familia, mjifunze kusameheana hata kwenye kanisa. Hapo ndipo mtakapoona neema ya uamsho ikitembea katikati yenu. Lakini eneo la tatu ambalo ninapenda nikujulishe mpendwa msikilizaji wangu siku njema ya leo ya Alhamisi njema, eneo la tatu ambalo tukilishughulikia vizuri linaweza likaruhusu uamsho katikati ya kundi. Ni lazima kujifunza kuepuka uasherati katikati ya kanisa. Kanisa lazima lijifunze kuepuka uasherati kwenye kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ukianzia mstari ule wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ni ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Na ukienda katika sura ile ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20, maandiko matakatifu yanasema hivi: ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliyemo ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mpendwa msikilizaji wangu, naomba nizungumze kwa habari ya jambo hili. Uzinzi na uasherati kwenye kanisa la Mungu la leo imetaka kuonekana kama kwamba ni fashion. Uzinzi na uasherati katika kanisa la Mungu la leo imetaka kuonekana kama ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo linapaswa kufurahiwa. Uzinzi na uasherati katika kanisa la leo limelichafua kanisa la Mungu na hata kusababisha Mungu asitembee katikati ya kanisa. Na nitapenda tu nisikilize kwa makini sana. Pendwa msikilizaji wangu, dhambi ya uasherati ni moja ya dhambi ambayo imesababisha shida kubwa sana katika kanisa la Mungu leo. Sio viongozi, sio waumini, sio wachungaji, sio mitume na manabii, sio maaskofu, sio wainjilisti, si watumishi, si mashemasi, si wazee wa kanisa. Uzinzi na uasherati umelichafua kanisa la Mungu. Ole wako wewe uliye kiongozi unayeendekeza uzinzi na uasherati kwenye kanisa la Mungu. Mungu atakupiga. Mungu atakutandika viboko, mpendwa msikilizaji wangu. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya uongozi, halafu unaleteleza, unasababisha uzinzi na uasherati kwenye kanisa. Wewe ndio unayeongoza kuwasumbua mabinti kwenye kwaya. Wewe ndio unayeongoza kuwasumbua kina mama katika kanisa. Wewe ndio unayeongoza kuwasumbua vijana. Mungu atakushughulikia. Uzinzi na uasherati umeleta shida kubwa sana kwenye kanisa la Mungu la leo. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli linatia kinyaa na linasababisha Mungu asiweze kutembea pamoja nasi. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba ujifunze kuepuka uzinzi na uasherati. Ujifunze kuepuka uzinzi na uasherati. Jifunze kuweza mwili wako mwenyewe. Jifunze kuweza mwili wako. Nilizungumza wiki iliyopita nikasema Wewe ambaye ni kijana na unatamani kujifunza kukimbia tamaa ya ujanani, kukimbia tamaa ya mwili, jifunze kuwa na maombi ya kufunga angalau mara moja au mara mbili kwa wiki. Itakusaidia kutisha mwili wako, itakusaidia kutisha tamaa za macho, itakusaidia kutisha tamaa za mwili. Ninakuomba mpendwa msikilizaji wangu, ikimbie zinaa. Zinaa imesababisha Mungu asitembee katikati ya makanisa mengi yaliyo leo. Na hii unaweza ukajifunza na ukaona kwa nje, unaweza ukaona kama vile watu wanampenda Mungu sana, lakini kwa ndani wamejaa uzinzi na uasherati, wamejaa na macho yaliyojaa na tamaa ya uzinzi na uasherati. Mungu atatutandika. Mungu atatutandika, mpendwa msikilizaji wangu, kama tutaendekeza uzinzi na uasherati kwenye kanisa. Na Mungu hakika hawezi akaachilia uamsho katikati ya kanisa ambalo watu wameshindwa kumtii Mungu kwa habari ya utakatifu katika miili yao. Mungu ana mpango mzuri sana kwa habari ya ndoa. Mungu alipangilia jambo hili kwa mpangilio mzuri kwamba mume mmoja mke mmoja. Uzinzi na uasherati hauruhusiwi, ulawiti hauruhusiwi, ndoa za jinsia moja, ushoga hauruhusiwi, usagaji hauruhusiwi. Mungu atatuhukumu. Habari ya zinaa imeleteleza kwa kizuizi kikubwa cha uamsho katikati ya kanisa, kwa sababu Mungu wetu hakai mahali ambapo ni pachafu. Mungu anakaa mahali ambapo ni patakatifu. Eneo la mwisho ambalo ningependa kulizungumza kwa siku ya leo ni kwa habari ya kiburi. Kiburi, mpendwa msikilizaji wangu, kimekuwa ni kikwazo kikubwa ambacho kimesababisha Mungu asitembee katikati ya kanisa la leo. Kuna maeneo mengi unaweza ukayazungumza kwa habari ya kiburi. Katika Marko sura 12 mstari wa 30 na ule mstari wa 31, Biblia inasema hivi. Ngoja nianzie mstari wa 29, mahali ambapo Bwana Yesu alikuwa ameulizwa na mtu kwamba amri ipi iliyo kuu, amri ipi ya kwanza iliyo kuu? Bwana Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 31 anasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anatamani kutuona tukimpenda kwa nafsi zetu zote, kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote na kwa mioyo yetu yote. Lakini vivyo hivyo anataka tuwapende majirani zetu kama sisi wenyewe tunavyojipenda. Kiburi, kujikweza, kujikuza imekuwa ni kizuizi kikubwa cha uamsho katikati ya kanisa. Mungu anaposhuka mahali anatamani kuona watu ambao wanamthamini, watu ambao wana mioyo ya kujishusha, watu ambao wanampenda Mungu kwa mioyo yao yote, watu ambao wanampenda Mungu hawana mioyo ya kujikweza, hawajikwezi kwa sababu wanampenda Mungu kwa mioyo yao yote, hawajikwezi. Lakini wako watu ambao wanajikweza katika maisha yao. Hata maandiko yanasema ya kwamba tukijishusha Mungu atatukweza kwa wakati wake. Tukijishusha Mungu atatukweza kwa wakati wake, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa hiyo jifunze, jifunze. Kuna watu wana midomo ya kujikweza. Kuna watu wana mioyo ya kujikweza. Wanajipenda wao wenyewe kuliko kuwapenda watu kuliko kuwapenda wenzao. Wanajiona wao ni bora kuliko wenzao. Na hii imesababisha hata imeingia dhambi, imeingia hata kwa watumishi wa Mungu. Wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine. Wanaona makanisa yao ni bora kuliko makanisa mengine. Wanajiona wao ndio watakatifu kuliko watu wengine. Na hii imesababisha utengano katikati ya kanisa la Mungu. Hii imesababisha utengano mkubwa kwa Wakristo. Lakini Bwana Yesu asubuhi ya leo anasema nasi tujifunze kuwa na mioyo ya kujishusha. Mahali ambapo watu wana mioyo ya kujishusha, utamwona Mungu akitembea katikati yao. Kwa hiyo tunapokuwa na mioyo ya kiburi, ni lazima tujifunze kutubu na kumrudia Mungu. Tumuombe Mungu aondoe mioyo ya jiwe, aondoe mioyo ya kujikweza, aweke mioyo ya nyama ndani yetu, aweke mioyo ya kujishusha ndani yetu, na ndipo tutakapomwona Mungu akitembea pamoja nasi kwa moyo na kwa nguvu na kwa uamsho mkuu, nasi tutakuwa na uamsho na ataachilia urejesho na matengenezo ndani yetu. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akisikiliza ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu umeweka ndani ya moyo wangu siku njema ya Alhamisi ya leo. Baba, ninaomba rehema kwa sababu ya ndugu yangu huyu ambaye amekuwa na moyo wa kujiinua, ambaye amekuwa akisumbuliwa na uzinzi na uasherati, ambaye amekuwa akisumbuliwa na usagaji, ambaye amekuwa akisumbuliwa na ushoga. Yesu, ninakuomba ukapate kumsamehe. Baba, ninaomba ukatusamehe kama kanisa lako kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu, kwa habari ya usafi wa mwili, kwa habari ya usafi wa roho. Mungu, ninakuomba ukaturehemu. Lakini Baba, kwa kuwa tumesikia ujumbe wako huu, ninakuomba ukatusaidia Mungu kusimama imara. Mungu wangu, ninakuomba ukapate kutusaidia kusimama imara. Unatamani kutembea pamoja nasi, lakini dhambi imekuwa ni kizuizi kikubwa. Bwana, naomba ukatusaidie. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu, nami naomba Mungu wangu ukapate kumsaidia kulitimiza kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unajisikia kwamba yamkini umekuwa ukisumbuka kwa sababu ya zinaa, umekuwa ukisumbuka kwa sababu ya kiburi, umekuwa ukisumbuka kwa sababu ya moyo wa kutokusamehe, na leo unatamani Mungu akatengeneze maisha yako kwa upya, ukatembee naye kwa uzuri na kwa utakatifu, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii, naomba unisamehe, maana nilikuwa na moyo wa kutokusamehe, maana nilikuwa nikikutenda dhambi kwa uzinzi na uasherati, maana nimekuwa na moyo wa kiburi. Mungu, ninaomba unisamehe. Lakini asubuhi ya leo, Alhamisi hii njema, Mungu wangu, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba neema yako Bwana. Naomba unitakase uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nguvu yako Mungu iwe juu yangu, ukanisaidie kusimama imara kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu amekusamehe. Kusamehe ni sehemu ya Mungu. Kusamehe ni kanuni ya Mungu. Tukienda kwake kwa mioyo ya kutubu kabisa, yeye anasamehe. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni Mungu mwaminifu, atatusamehe na kututakasa na uovu wote. Kwa hiyo wewe ambaye umetubu, Mungu amekwisha kukusamehe. Na kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungetamani kusema nami, namba zangu ni 0758 443873. Yamkini umekuwa ukisumbuka, unashindwa kusimama imara kwenye wokovu kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya kiburi, na unataka Yesu akusaidie kwa namna nyingine. Yamkini unataka kusema nami, basi nipigie au niandikie message kupitia namba 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova.